Naam, mwingine anauliza anasema, je, kwa mfano uliweka nadhiri ya jambo fulani halafu umelisahau, je, ipi fidia kulipa hilo jambo? Muulizaji, jambo hili msingi wake una khilafu kwa maulama, msingi wake una khilafu, na mimi sitaki nikuingize huko katika hiyo misingi, kwa sababu inawabaisha ikiwa si mtu katika wanafunzi au katika wasomaji wa dini. Kwa hivyo moja kwa moja tunataka nikupeleke katika matawi, katika furuu ya hii misingi. Kwa mujibu wa hiyo misingi zinapatikana kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kwamba utailipa ile nadhiri uliyoiweka na utatoa kafara. Utatoa kafara kwanza na utailipa nadhiri yako. Hii kauli ya kwanza kwa mujibu wa ile misingi yani, ambapo kwamba sitaki nielezee kwa sababu ni misingi ya watu wa usuli na nini, watu wa kawaida wengi, na inaweza kuwababaisha. Kwa hivyo nakupa ile natija au matunda ya ile misingi kwamba utalipa kafara na utafanya kafara na utalipa nadhiri yako. Kafara ya nadhiri kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea Muslim na wengine ni kwamba kafara ya nadhiri ni sawa sawa na kafara ya kiapo. Utafanya moja katika mambo matatu iko unaweza, ama utaachia mtumwa huru, mtumwa utamwachia huru, leo mtumwa hayupo, au utalisha maskini 10, au utawavisha maskini 10. Mambo matatu hayo una khiari yako, unavyotaka, unalotaka utafanya moja katika hayo. Ikiwa hayo hukuweza, sasa ndio utakwenda la nne. Ya tatu una khiari, chagua unalotaka. La nne hufanyi isipokuwa mambo matatu hukuweza. Utafunga siku 3. Hili ndio jambo la nne, siku 3 mfululizo. Baada ya hapo utalipa nadhiri yako sasa, hata kama yule wakati ambao kwamba taban unazungumzia wewe nadhiri ambao kwamba uliweka katika wakati maalum kwamba nitafanya kitu fulani katika siku fulani au mwaka fulani au mwezi fulani, hukufanya, ndio maana yake. Maana yake ikiwa hukuweka muda maalum, hakuna maana ya kusema kwamba nilisahau, kwa sababu hujaweka muda maalum wewe kwamba utafanya siku yote tu, ndio maana yake. Kwa hivyo kama ulisahau ni kwamba uliweka muda maalum, ndio maana yake. Kwa hivyo utalipa kafara hiyo, ndio kwambia, halafu ule jambo lako utalifanya hata kama siku ishapita. Hii ni kauli ya kwanza. Na wengine wanaona hapana, kwa mujibu wa msingi wao kwamba wewe utalipa kafara tu, imekwisha, kwa sababu wakati wake ambao kwamba uliweka wakati umeshapita. Kauli mbili hizi zipo na misingi yake ni tofauti, ambayo kwamba iko katika ilmu ya usuli, usul fiqh. Kwa hivyo napenda niishie hapo, nadhani umefahamu mwenyewe. Utachagua kauli unayoona kwamba bora utafanyia kazi, lakini kauli ya kwanza ukifanyia kazi ni bora zaidi, kwa sababu unajitoa katika khilafu na katika shubha. Yani ni bora kwamba utoe kafara na ulipe nadhiri yako, ni bora zaidi, kwa sababu kauli hii ikiwa ni sahihi ndio sahihi, kama si sahihi basi wewe hukupoteza kitu, malipo yako kwa Mwenyezi Mungu yapo vile vile insha Allah tabaraka taala. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Naam, na swali lako jingine unasema kwamba na la pili niliweka nadhiri kuwa nikifanikisha jambo fulani nitanunua kiwanja na kujenga madrasa. Sasa kuna madrasa inarekebishwa, naweza kurekebisha? Jawabu la. Wewe umesema kujenga. Mambo kama haya ya kisheria unavyotamka ndio hivyo hivyo. Umefahamiana eh? Umesema utajenga, ishafahamika katika lugha ya Kiswahili. Kujenga ni kitu kingine, kwenda kurekebisha kitu kingine. Kwa hivyo utajenga, una nani yako wazi, lugha yako inafahamika hapa kwamba wewe utajenga madrasa kuanzia msingi mpaka kumaliza, ishafahamika hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio nadhiri yako ilikuwa hivyo. Huwezi kufanya tena chini ya hivyo. Fanya hivyo hivyo, tafuta pahala pengine ambapo kwamba hakuna madrasa, wajengee madrasa kwa mujibu wa uwezo wako. Hukuweka kiwango maalum wewe kwamba nitajenga madrasa milioni 50 au milioni 100 au milioni 20, umesema madrasa. Kwa hivyo tazama uwezo wako, jenga madrasa. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.